Ina watu 930,000. Dar es Salaam 3,427,000. Morogoro ina wapiga kura 1,800,000, laki nane na kitu. Hiyo ni Mwanza. 1,800,000 na ushe, ina majimbo 9. Mkoa wa Mara una majimbo, una watu 1,011,100, una majimbo 11. Sawa sawa. Dodoma ina 1,300,000 na ushe, ina majimbo 11, 11 au 10 nafikiri. Tanga ina milioni 1.
Through the honors program at Acellus Academy, I was able to graduate early and get accepted into one of the best undergraduate to MD programs in the country. Through online learning at Acellus Academy, I found more challenging courses that propelled me towards excellence and secure $140,000 in college scholarships.
Acellus Academy was the right option for my son. It allowed him to succeed and develop a passion for learning. Through the parent interface, I was able to see his progression firsthand.
Acellus Academy accelerated my learning experience because I was able to go at my own pace. The courses are professionally filmed and really bring the content to life. And Science Live with Roger Billings, which really inspired me to apply myself to my studies.
As a father, I highly recommend Acellus Academy to any parent who wants to see the look of success in their child's eyes.
Enroll now at acellusacademy.com to reserve your seat for fall.
Kwa hiyo waheshimiwa, kwa kifupi, hayo ndiyo matatizo ya mfumo wa uchaguzi ambayo tulipokuwa tunazungumza habari ya maridhiano, hizo ndio hoja tulizozipeleka kwa CCM mwezi Mei 2022. Kama kuna mtu anafikiria ndio kwanza tunayazungumza, tuliyapeleka kwa kina Kinana 2022. Kuna kingine, kwa sababu kuna watu wanafikiria viti maalum. Nataka nimalizie na hilo la viti maalum. Every general election tangu 2005 CCM imepata wabunge wa viti maalum wa bure 5 au 6. 5 au 6. Inawapataje? Yaani hao ni wabunge haramu ambao CCM inawapata kila general election. Wanapatikanaje? Utaratibu wa kupata viti maalum ukoje? Si mnaufahamu? Chama kinachopata 5% au zaidi ya viti ya kura halali za wabunge kinastahili kupata viti maalum, au sio? Ndio utaratibu uliopo kwenye katiba na sheria za uchaguzi. Kwa chama kisichofikisha 5% ya kura za wabunge, sio kura za rais, inayoleta viti maalum ni kura za bunge. Ufikishe 5% una viti maalum. Sasa what happens kwa vyama visivyofikisha 5%? Kura zao zinaenda wapi? Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, vyama hivyo vinavyopata 2 hapa, 3 pale, 1 hapa, nini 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 nini, hivyo vyama hivyo mnavifahamu vyote kwa ujumla wao vilipata 7% ya kura zote halali za wabunge. Sawa sawa. Hizo kura, hizo 7% Zinakuwa 94, sio? Vyama vingine 6% zinakuwa 100. Idadi ya viti maalum ni 113. 78% ya viti 113 ni ngapi kwa ajili ya CCM? Hesabu yangu inaniambia 88. 78% ya viti 113 ni 88 kwa mahesabu yangu. Sawa sawa. Kwa CCM kihalali kabisa, kwa kura zilizotangazwa ilipaswa ipate wabunge 88 wa viti maalum. Chadema kwa kura zilizotangazwa na tume 16% ilipaswa ipate viti 18. Fanya mahesabu. Fanya 16% ya 113 ni 18. Sawa sawa. Kwa hiyo 88 jumlisha 18 unapata ngapi? 106, au sio? Kwa hiyo Chadema na CCM vilipaswa vipate viti 106 kati ya viti 113. Sasa mgawanyo ulivyo sasa, CCM 94, Chadema 19. Mnanipata? Ukijumlisha 94 na 19 ni 100 na ngapi? Kwa hiyo katika wabunge 7 wale wa kura za ACT, za Chauma, za Narea, Tadea, mnawafahamu wale wenye vyama vyao, kura zao wabunge wapi? Na sisi tukapatiamo. Na hiyo ni tangu 2005. Huu utaratibu wa nani ulianza 2005. Kwa kifupi, kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi uko hivyo. Matatizo yake ndio hayo. Na haya nayo yasema utakutana nayo kwenye ripoti za tume, kama tume ya Nyalali, tume ya Warioba, tume ya Kisanga, tume ya Bomani. Utakutana nayo kwenye taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa na wa kitaifa tangu mwaka 95. Na utakutana nazo kwenye kikosi kazi, utakutana nazo kwenye taarifa majadiliano yetu na CCM. Ni vitu ambavyo ni matatizo ya miaka yote. Na CCM wamekataa kuyafanya nini? Kuyashughulikia. Na sasa hawataki uchaguzi kwa sababu tukienda tunaenda kukutana na hayo mnayoyafahamu. Na zaidi ya hayo, sasa uchaguzi wetu haukosi mauaji. Kuna uchaguzi usioendana na kafara nchi hii sasa hivi upo. Sasa haya yote haya ndio mabadiliko tunayoyataka. Tunaposema no reform, no election, hiyo reform ambayo tunaitaka ni ya maeneo haya. Na CCM na Samia wanafahamu kwa sababu tumewaandikia specifically kwenye maridhiano Mei 2021. Wakatuongelesha we. Sasa wanasema muda hautoshi. Sasa waheshimiwa, naomba nimalizie ili muulize maswali. Namalizia kwa yafuatayo.
La kwanza, mtu yeyote anayefahamu haya na mtu yeyote ambaye ameshiriki kwenye chaguzi zetu, akakutana na haya na bado anasema twende tu, huyo hayuko serious. Huyo hayuko serious. Ni hivi, uchaguzi wa Tanzania sasa hivi ni machinjioni. Ni machinjioni. Kwenda kwenye uchaguzi ni kwenda machinjioni. Kwa mtu anayesema twende tu, anasema twende machinjioni. Na anajua tunaenda machinjioni na tunaenda kuchinjwa. Hayuko serious. Hilo la kwanza. La pili, hivi tuliposema no reform no election kwenye kamati kuu tarehe 3 Desemba, tulikuwa tunatania? Tulikuwa tunatania? Kama kuna watu walikuwa wanatania, they are dead wrong. Angalau huyu anayezungumza na nyie hakuwa anatania. Kama kuna mtu alikuwa anazungumza ili tupandishe dau, huyu jamaa anayezungumza na nyie hakuwa anazungumza ili apandishe dau. La tatu, huu ndio msimamo wa chama. Ndio msimamo wa chama. Ulipitishwa na kamati kuu. Mimi sikuwa mwenyekiti. Nilikuwa makamu. Nilikuwa na ushawishi mkubwa, ni kweli. Lakini ulipitishwa na kamati kuu ya mwenyekiti Mbowe. Ukapitishwa, tukapeleka kwenye baraza kuu tarehe 20. Baraza kuu likaupitisha msimamo wa kamati kuu, na baraza kuu liliongozwa na mwenyekiti Mbowe. Mimi nilikuwa mwenyekiti, nilikuwa makamu. Kesho yake tukaupeleka kwenye mkutano mkuu wa taifa, na mkutano mkuu wa taifa ukapitisha msimamo huu, ukasema no reform no election. Na mimi sikuwa mwenyekiti bado, nimekuwa mwenyekiti kesho yake. Kwa hiyo mimi, huu ndio msimamo wa chama. Ndio msimamo wa chama. Kwa katiba yetu, kwa katiba hii, kwa katiba hii, kwa katiba hii, mkutano mkuu ukisema twende hivi, ni chombo gani kingine kinachoweza kubisha? Ni kipi kingine? Waheshimiwa, kwa hiyo ni msimamo wa chombo cha juu kabisa cha mamlaka kwenye chama chetu. La nne, naombeni mniambie waheshimiwa wajumbe kama huu msimamo sio msimamo sahihi. Kwa mazingira yote haya, kwa haya yote haya mnayoyafahamu, nani anayesema huu sio msimamo sahihi?
Huu ni msimamo sahihi wa chama. Ni msimamo sahihi wa chama. Na mimi, waheshimiwa wajumbe, na mimi nataka niende kwenye nichaguliwe kwenye kacheo fulani nchi hii. Sawa sawa. Nataka na mimi nichaguliwe kwenye kacheo fulani nchi hii. Na nyie mnataka mchaguliwe kwenye kacheo fulani nchi hii. Wote tunataka tuchaguliwe. Kwa hali ilivyo, hilo linawezekana? Kama haliwezekani, tufanyeje? Tufanyeje? Mkutano mkuu wetu umesema no reform, no election. Sasa kwenye petition tumeambiwa hivi, huu msimamo unaenda kuua chama. Unaenda kuua chama. Hatutakuwa na wabunge, hatutakuwa na wabunge wa majimbo, kwani tunao sasa hivi? Hatutakuwa na wabunge wa viti maalum, tunao sasa hivi? Hatutakuwa na wabunge wa madiwani, tunao sasa hivi? Hatutakuwa na rais, tunaye sasa hivi? Mbona hatujafa? Mbona hatujafa? Wamesema kitu kimoja, kitu sahihi hapa. Wamesema kitu kimoja sahihi hapa. Wanasema hivi, msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hiyo ndio namna ya kupata mabadiliko. Ndio namna ya kupata. Mandela had to go through 27 years wa treason ili kupata mabadiliko Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha. Walio tayari tutakwenda nao. Tutaenda na walio tayari. Hakuna mtu atawekewa bunduki hapo. Walio tayari tutaenda nao. Wanaofikiria kwamba CCM watakuwa walokole, wamebadilika na nini, tutawatakia kila la heri. Sisi sio watu wenye roho mbaya. Lakini kama unataka kuwa mbunge seriously, twende tukapiganie mabadiliko. Tukipigania mabadiliko, ndugu zangu, kitu gani kitakachoharibika? Kitu gani ambacho nchi itapotea? Sana sana, sana sana huu uchaguzi tutavuruga huu uchaguzi. Kwa kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nilikuwa nafikiria urais. Na mimi nilikuwa nafikiria urais, nimtiania. Nimesahau. Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau. Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Sawa sawa. Tukikinukisha vile, tutaumia. Ni kweli. Ni kweli. Lakini mimi na imani tutashinda. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Tukikinukisha seriously watafanya nini? Watatuua. Wanaweza. Watatuua. Kwa hiyo mimi nimekinukisha, nakamatwa, napelekwa wapi? Naenda kushtakiwa kwa uhaini, kwa kuamsha maasi. Actually hakuna katika siasa za ukombozi, sizungumzii siasa za udalali. Kwenye siasa za ukombozi, siasa za udalali sio za ukombozi. Kwenye siasa za ukombozi, kukamatwa na kushtakiwa mahakamani ni kuvikwa taji la dhahabu. Okay? Ngoja nieleze hiyo. Julius Nyerere, na mara nyingi hatufahamu historia yetu. Nani alikuwa Mtanganyika wa kwanza kupatikana na hatia ya kosa linaloitwa uchochezi? Julius Nyerere. Hiyo kesi ya Julius Nyerere ya mwaka 58, yeye na mhariri wa TANU anaitwa Robert Makange wa gazeti la TANU, na mhariri wa gazeti la Mwafrika anaitwa Rashid Bardel, alikuja kuwa mbunge. Hiyo ilikuwa kesi ilimpaisha Nyerere beyond measure. Kesi ya Julius Nyerere, patikana na hatia ya uchochezi, kaambiwa afungwe miezi 6 au aende jela. Nani aende jela miezi 6 au alipe shilingi 300. 358 hazikuwa chache. Sawa. Na ukifikiria nani mwingine wa anayetuzunguka wa nchi zetu ambaye hakwenda gerezani? Kaunda alienda gerezani, Mugabe alienda gerezani, na Nujoma alienda gerezani, Kenyatta alienda gerezani miaka 9. Alipotoka gerezani straight Lancaster House kwenda kujadiliana uhuru. Nyie mnasema hivi ni uhaini, uasi, kwa hiyo tutafungwa, sio? Si uasi. That is the way to freedom. Tutachelewa kidogo. Tutachelewa kama hamu ni ubunge, tutachelewa kidogo. Lakini tutapata mageuzi yatakayotupeleka wengi zaidi bungeni. Watu wanataka twende tukapate 5%, tukapate 5% na wabunge labda 7, alafu tuanze kupigana nini? Vikumbo juu ya nani aende kwenye viti maalum. Nataka tupate kura nyingi zaidi, na tuna uwezo wa kupata kura nyingi zaidi, ili wote mnaotaka viti maalum mpate nafasi ya kuwa viti maalum. Mtapata viti maalum kukiwa na mabadiliko, sio hii habari ya nini hii. Na tutakuwa na wabunge wa majimbo wengi zaidi, na tutakuwa na rais actually. Kwa hiyo ni njia ngumu, ni kweli. Hakuna chama kimewahi kuzungumza lugha hii ever katika nchi hii. Ni sisi tunaizungumza. Kwa hiyo asante. Asante, asante. Waheshimiwa, tujiandae, tutashinda. Msiogope. Msiogope. Mara ngapi imeandikwa kwenye Biblia? Msiogope. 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 Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nimetoka kwenye ziara ya kanda ya Nyasa na kesho tunaenda kusini. Mheshimiwa Mayala.
Cách tạo tài khoản chạy quảng cáo tin nhắn ở trên TikTok. Và hiện tại TikTok đã ra mắt cái tính năng chạy quảng cáo tin nhắn ở thị trường châu Á rồi. Và hiện nay đang có một cái chương trình ưu đãi giảm 50% cho quảng cáo tin nhắn trong 30 ngày đầu tiên kể từ khi đăng ký trình quản lý quảng cáo TikTok. Và cái mã tín dụng này nó có thể lên tới 12,4 triệu và chỉ áp dụng cho quảng cáo tin nhắn các bạn nhé. Để đăng ký chương trình này Thì các bạn sẽ click vào trong đường link và sau đó các bạn sẽ tiến hành là điền thông tin đăng ký tài khoản TikTok. Và sau khi các bạn đã tiến hành là tạo tài khoản quảng cáo rồi, quảng cáo tin nhắn á, nó sẽ phù hợp cho những bạn nào làm về thẩm mỹ viện này, về spa, về dịch vụ này, về sản phẩm số, về khóa học vân vân. Thì các bạn có thể sử dụng cái nền tảng quảng cáo tin nhắn để tiếp cận khách hàng tiềm năng nha. Chúc các bạn có thể tìm kiếm được nhiều khách hàng tiềm năng thông qua công cụ quảng cáo tin nhắn trên TikTok.
Mimi nimekuwa nao siku 8. Wako militant, hujawahi kuona. Kama Watanzania wanachama wetu ndio hao niliowaona Nyasa, na mimi nafikiri wako hivyo kila mahali, then tukapambane tutapata mabadiliko kabisa. Tukapambane tutapata mabadiliko. Watu wetu wanahitaji kuandaliwa, wanahitaji kuambiwa, wanahitaji kuongozwa, lakini wanahitaji kuongozwa na viongozi jasiri. Tusiende na hii unagusa unarudi, unagusa unarudi, hiyo sio namna ya kwenda. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Niwashukuruni sana watu wa Nyasa. Sana. Sana. Na hayo hayajashuka kutoka mbinguni kama mana. Ni watu wa Nyasa mefanya kazi. Na kanda zingine naamini mefanya kazi. Tusiambiwe chama hiki chama hakifi. Hiki chama kinahitaji viongozi thabiti. Twendeni tukawe viongozi thabiti. Nawashukuruni sana.
Bila mabadiliko sheria za uchaguzi, sheria mbovu za uchaguzi zinatunyima haki zetu. Wenye nchi, wananchi, tunataka tume huru. Kama noma na iwe noma, hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi.
Asante.
Tanzania ni uchafuzi. Wagombea wa upinzani wote walienguliwa. Wasimamizi wa uchaguzi ni makada chama tawala, wanazichakachua kura, wanampa wasimamizi wa uchaguzi.
Asante. Asante peoples. Peoples. Asante sana mwenyekiti wetu kwa narrative na shule nzuri ambayo umeitoa, na kama nilivyosema ni kikao cha mazungumzo, lakini ninaomba nitambulishe jambo hili kabla hatujamaliza kikao chetu cha leo. Moja ya wasanii kwenye chama chetu leo tutampa fursa ya kuzindua wimbo ambao umebeba maudhui ya No Reforms No Election. Atazindua hapa leo. Na katika muundo wa secretariat yetu eneo la sanaa tumeliwekea msisitizo. Kwa hivyo tunaendelea kuwasisitiza kwamba wasanii kutumia sanaa zao za tenzi na tungo ili ya kufikisha ujumbe wa msimamo wa chama. Kwa hivyo kabla tujaondoka hapa, ndugu Mwingira, msanii atafanya uzinduzi wa albamu yake na wimbo ambao umebeba maudhui ya No Reforms No Election. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Wakati unapata maji, tutakwenda kwenye mjadala ili baada ya mjadala tutapata chakula cha pamoja. Sawa sawa jamani, ili tukishakula basi tuweze kutambaa wakati wengine tunajiandaa kuitafuta kusini. Mayala naona yuko tayari. Jana umefanya press imepata coverage proper, kwa hivyo kusini kutakwenda kuwaka moto, patashika nguo kuchanika. Kwa hiyo wenye vitu wako wa kanda wapelekee ujumbe huo, wa mikoa wapelekee ujumbe huo kwamba kusini mambo yamepata moto. Kwa hivyo jamani, no reforms no election. Naam, tutapambana tupate mabadiliko.
Tutawashawishi Watanzania ipenda nchi yao, mabadiliko yafanyike ili tuwe na chaguzi za huru, za haki, za wazi, zinazoaminika. Tahadhari hii ni tahadhari ya watu wanaopenda nchi yao. Kwa ujanja ujanja ukiendelea huu wa kudhulumiana haki ya watu waliochaguliwa na haki ya kupiga kura, maana yake ni kwamba tunaenda pabaya kwenye amani ya taifa hili. Kwa hiyo tahadhari hii ni tahadhari nzuri kabisa ya watu wanaopenda nchi yao, au sio jamani? Ni tahadhari nzuri kwa serikali na watawala wasikie kwamba mabadiliko ni ya muhimu, sio kwa ajili ya kuipendelea Chadema. Tuwe na chaguzi za haki, za huru, wazi, zinazoaminika. Sasa ninaomba tafadhali hizi maiki. Sawa. Sasa katika kufungua mjadala, viongozi wakuu, ninaamini sasa tunakwenda kwenye mjadala na mashauriano. Tunahitaji kusikilizana. Tutatengeneza kanuni nzuri tu za unapoongea, bali iwe ni kwa kifupi, ueleweke, tumia lugha inayoeleweka, weka hoja yako vizuri. Kama ni la swali, kama unahitaji ufafanuzi, uelewe hapo. Kwa hiyo tukubaliane katika kuzungumza kwetu tutumie mzungumzaji, aidha una swali, una jambo unahitaji ufafanuzi, una kitu cha kuuliza, basi angalau tukipeana dakika tu, si ndivyo jamani? Kama una hoja, una swali, una jambo, kwa lugha inayoeleweka, kwa staha, kwa sauti inayosikika, ili tuweze kushauriana. Na kabla hatujaanza mazungumzo hayo, kama nilivyosema hapo awali, ninatambua uwepo wa spika wa Bunge la Wananchi akiwa pamoja na naibu spika. Basi kwa niaba ya Bunge la Wananchi, ninaomba kwa heshima kabisa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Susan Lyimo ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wazee. Naomba tumpe heshima kwa makofi anapokuja. Karibu sana Madam Speaker na mwenyekiti wa Baraza la Wazee, ili uweze kuja kuwa wa kwanza kabisa kuzungumza kwa niaba ya Bunge kwa ratiba tulivyopanga. Karibu sana.
Makamanda Peoples.
Peoples. Sasa jamani, naomba tusikilizane. Ndugu watiania, haya mazungumzo ya no reforms no election haya ni mazungumzo ya mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi. Hakuna siri. Hatuko hapa kufanya mapinduzi ya nchi, hatuko hapa kupigana, hatuko hapa kufanya jambo lolote baya mbele za Mungu wala mbele za wanadamu. Unless labda kama kuna mtu ana jambo baya amepanga kulifanya. Lakini sisi kama Chadema na viongozi wakuu, mbele za Mungu hatuna hatia yoyote wala hatuna jambo lolote la siri tunapanga kulifanya baya ambalo liko kinyume na Mungu na vitabu vya dini au liko kinyume na katiba. Tuko hapa kuidai haki tu ya mabadiliko ambayo tumeyasema. Kwa hiyo hakuna jambo, hata na ninyi mtakayoyauliza tutajibiana hapa hapa. Kama hatuna majibu mtajibu nyinyi wenyewe huko. Tutapeana mbinu ambazo ni za kiraia za kwamba tutafanyaje ili tuyapate haya mabadiliko, au sio jamani? Sasa kwa hivyo kama mnadhani kuna jambo lingine ambalo litakuwa zito kwa hatuna mpango wa kwenda msituni hapa kufanya uasi wa kwenda msituni, hatuna. Naam. Pole pole basi. Naomba pele.
Mpelekee mic pale. Iwashe mic. Yep. Karibu.
Naitwa Mchungaji Amon Mwashtete, natokea jimbo la Vwawa, mkoa wa Songwe. Ni ushauri tu, sio kwamba tulikuwa kinyume na mawazo, kwa sababu katibu mkuu alivyoshauri kwamba waandishi wa habari watatoka, ndio maana tulipapenda hapo kwamba tutauliza maswali mengine magumu kidogo ambayo pengine tungeshauri yasijui.